Abraham alikuwa ni mzee na alikuwa ni bwana yake Sarai, lakini wakati ukafika, Mungu akaangalia akaona anaweza akamtumia huyu ambaye tunamuita Adam na ni Abraham, na alipoona atamuita jina fulani, akaona sababu ya kazi ambayo atakuwa akimpatia itabidi ambadilishie jina. Kwa hivyo jina pia kwa kiungu huwa inatumika kukubadilishia kile Mungu anataka umfanyie. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo Abraham akabadilishiwa jina akaitwa Abraham. Ni kwa sababu Mungu alionelea ni vizuri aweke mkataba na Abraham. Akamwambia, mkataba ambao nataka kuweka na wewe, sitauweka na wewe ukiwa Abraham, bali tutauweka na wewe ukiwa Abraham. Ni mkataba upi Bwana alikuwa anataka kufanya na Abraham? Mkataba wenyewe ulikuwa ni wa kumuinua Abrahamu ili awe baba wa mataifa, awe baba wa mataifa. Kwa hivyo wakati mwingi Mungu atakubadilishia jina wakati anataka kukuinua. Na wakati Mungu anakuinua, kwa kawaida hakuna mtu atakushusha. Ni kwa sababu kazi ya Mungu haina marekebisho kutoka kwa mtu. Jina la Bwana liinuliwe. Na kwa hivyo Abrahamu akaambiwa, ni kwa sababu mimi nakuinua, sitakuinua ukiwa peke yako, nitakuinua pia na mkeo. Na kwa hivyo Sarai naye ikasemekana atabadilishiwa jina, naye akabadilishiwa jina akaitwa Sara. Ni kwa sababu kama Adamu atafanywa baba wa mataifa, bali naye Sara lazima atakuwa ndiye mama wa mataifa. Lakini la ajabu ni ati Mungu hakuachia mahali pale. Ni kwa sababu alimwambia Abrahamu, katika huu umri wako mkeo ambaye ni Sara atakuzalia kijana ambaye ni Isaka. Kumbuka wakati huo Abrahamu tunaambiwa alikuwa na miaka 99. Hiyo si ajabu, ni kwa sababu wazee hata wakiwa na miaka 100 bado tunaambiwa anaweza akazaa. Lakini kilichokuwa cha kushangaza ni wakati Mungu alisema utazaliwa mtoto mvulana na mkeo Sara. Wakati huo Sara alikuwa na umri wa miaka 90. Sijui miaka 90 siku hizi tukifikisha, si ni Mungu. Lakini Sarai alikuwa ameahidiwa wakiwa na mumewe mtoto katika huu umri. Biblia inasema Abrahamu alianguka kichali. Na najua hata kama ni wewe, aidha ni kushikwa na bumbuazi, ushikwe na mshtuko, ushikwe sijui na nini, ni kwa sababu hutarajii. Wengine wetu hata sijui ni kama tuliacha tukiwa na miaka 30, wengine 40, 50 pale. Na kwa hivyo ilikuwa ni ajabu kiwango gani? Kwa hivyo anasema Mungu hukupatia jina akitarajia hili jina litakuinua kwa wakati ujao, bila kuangalia ambayo unapitia kwa wakati huu ama kuangalia yale yamefanyika hapo nyuma. Mungu haangalii hapo nyuma wakati huo, akiamua kukuinua yeye huangalia yale utamtimizia katika safari ambayo iko pale mbele. Pia kubadilishiwa jina huwa sana Kuhakikisha kuna mkataba umefanyika. Ni kuhakikisha kuna mkataba umefanyika. Covenant, kuelewana kati yako wewe na muumba wako. Anakuambia nataka unifanyie hivi kuanzia leo, na kwa hivyo nakubadilishia jina, itakuwa hivi. Nataka kusema hivi, kanisa letu kama vile mchungaji ametuambia ni kanisa ambalo ni mpya na limeanza kupiga hatua. Kanisa la Amazing Grace Deliverance Church. Wengine wetu tumezaliwa hapa Elementaita, wengine wetu tumezaliwa kwingine, lakini popote umezaliwa, najua ushawahi kwenda mahali fulani ukiwa na sababu yako. Nĩũthiaga kũndũ wĩna gĩtũmi. Pengine ulitoka pahali ulikuwa unaishi ukaja Elementaita, ni kwa sababu ulikuwa unatafuta makao. Ulikuwa pengine unakodisha nyumba na sasa umepata mahali pako unataka kwenda kujenga. Hiyo ndio kitu tunaita vision. Niko na maono, niko na maono ati wakati naondoka hapa nikienda pale naenda kujenga kwangu. Na kwa hivyo wakati unaenda kujenga kwako, haijalishi kama Elementaita kuna nyasi kiasi gani na wewe umetoka town. Haijalishi kama unasikia Elementaita hata kuna fisi na unajua hapo ndipo umepata makao. Wewe unaondoka ukiwa na maono. Nataka kuongea kuhusu maono. Ni kwa sababu wakati tunaanza safari hii ya kanisa jipya, kanisa la Amazing Grace Deliverance Church, ni lazima tuweze kuelewa pengine mchungaji wetu alipoelekezwa na Mungu kuanzisha hili kanisa, mwongozo ulikuwa ni upi? Tusije tukafuata tu bila kuelewa tunaelekea wapi. Ukiangalia kando na kando, utaona kuna ubao mkubwa, na huo ubao kwa kweli ni ubao maridadi na ni ubao mkubwa. Najua kuna wengine wetu wamechukua nafasi ya kuusoma, lakini pia najua kuna wengine ambao pengine waliona tu maua wakaona ni Amazing Grace Deliverance Church na wakaona iko hivyo. Lakini nataka kusema huo ubao unatupatia mwelekeo wa kanisa la Amazing Grace Deliverance Church. Ukombozi wa neema ya ajabu. Sijui kama tunasema tu Amazing Grace Deliverance Church, lakini tunasema kwa Kiswahili hili ni kanisa la ukombozi, deliverance, wa neema, grace, ya ajabu, amazing. Jina la Bwana liinuliwe. Na kwa hivyo wakati tumefika hapa, tunaona tunataka kukombolewa, tunataka kukombolewa, na kile kitatukomboa si kingine bali ni neema kutoka kwa Mungu. Na tunajiuliza basi maono yetu ni yapi? Maono ya kanisa hili ni kuwa mwanga, ati wewe utakuwa ndio mwangaza, ndio unamulikia wengine, kuwaonyesha kweli kuna ukombozi. Wewe ndio utakuwa mwangaza, na wakati unakuwa mwangaza unamulikia wengine kuwaonyesha kuna ukombozi, na huu ukombozi hutokana na neema kutoka kwa Mungu. Nataka kusema hivi, neema ambayo tumepewa na Mungu sio kwa sababu tuliistahili. Jina la Bwana liinuliwe. Hakuna hata mmoja wetu amehitimu kupata hii neema, lakini kwa sababu ya Mungu kutuonea huruma zake, akaangalia hivi akaona Kwa neema hawa watu nitawahurumia tu. Na kwa hivyo sisi sasa ni kuzingatia na kufuatilia, kuhakikisha tunaenenda na mienendo ambayo ni ya kiungu, ili Mungu naye aweze kutukomboa, aweze kutukomboa, abadilishe maisha yetu. Amen. Abadilishe maisha yetu ili tuingie katika ukombozi wa kiroho, tuwe tumekombolewa kiroho. Tusije tu tukaona kama vile mfungwa anakuwa amefungwa jela halafu anaachiliwa. Hapa wengi wetu tunakuwa tumefungwa kiroho, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, tukifuata kulingana na vile Mungu ametuelekeza, tutakombolewa hata kiroho. Na wewe ukikombolewa kiroho, basi mwingine akombolewe kiroho, kanisa, manyumbani mwetu, nchini mwetu, duniani pote, basi tutakuwa tumejenga watu ambao wanaelekea njia moja wakiongozwa na mwelekeo wa Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo tunataka kitu cha kwanza kuwa na neema ya ajabu. Ni nini? Neema ya ajabu ni ile ambayo inapeanwa na Mungu mwenyewe kupitia kwa wokovu, kupitia kwa wokovu na kukombolewa kwa kila mtu bila kufikiria yeye alikuwa nini hapo awali, yeye alifanya nini hapo mbeleni, lakini kwa sababu amekubali kuokoka, Mungu anamgeuza mara moja, anamfanya kiumbe kipya na anakuwa mtu wake. Kwa hivyo kitu cha kwanza kupitia kwa Yesu Kristo tutakuwa tunahubiria watu kitu ambacho kinaitwa neema ya ajabu ambayo itapindua maisha yetu ili tukaweza kuandamana na Mungu hatua kwa hatua, na wakati huo huo tunakuwa tumekombolewa na kila mmoja anaweza kusahau yaliyopita na anaanza safari na mambo mapya. Pia tutakuwa na deliverance. Hiyo ni kusema kuna mambo yametufunga, kuna mambo tunasikia yametulemea, kuna nyororo zimetufunga, kuna mizigo tumebeba, kuna magonjwa yametuandama, kuna mambo mengi ambayo yanatufuata kama watu binafsi, kama jamii fulani, kama watu tofauti tofauti. Na kwa hivyo ni vizuri wakati tunafanya haya tukumbuke Mungu atatutoa kwa hizi nyororo ambazo zimetufunga. Yawe ni magonjwa, yawe ni umaskini, yawe ni mizigo ya aina yoyote, ukosefu, Mungu ndiye atatukomboa kwa haya yote. Lakini ili tuweze kuhakikisha haya yanafanyika, tutakuwa tunafuatilia kitu gani? Kuna mambo tunaita core values, yale ambayo ni ya muhimu sana kufuatilia, mambo ambayo ni ya muhimu sana kufuatilia, nayo ni yapi? Kitu cha kwanza, tunataka kufuata Biblia kama mwongozo wa kanisa ya Amazing Grace Deliverance Church. Tunataka kutumia Biblia kama mwongozo wa kila kitu ambacho kitafunzwa katika kanisa hili, kwa sababu hicho tu ndicho kitabu ambacho tunajua kinaongea kuhusu Mungu wa Israeli. Na kwa hivyo hiki kitabu ndicho tutatumia kama mwongozo wa mafunzo, kama mwongozo wa kuishi maisha takatifu, kama mwongozo wa kufanyia Mungu kazi, kama mwongozo wa imani yetu. Kwa hivyo Biblia, na nikasikia mchungaji akisema tuwe tukibeba Biblia.
Kwa sababu hatuna kitabu kingine ambacho tutatumia mahali hapa. Pia tutakuwa tunasisitiza kuhusu neema. Tutakuwa tunasisitiza kuhusu neema. Tutakuwa tunakuwakumbusha kila wakati ati tuko hapa ni kwa sababu ya neema ya Mungu, sio kwa sababu mchungaji wenu ameweza kuwawekea juu sana, sio kwa sababu kanisa letu ni rembo, sio kwa sababu kanisa letu tunafanyaga hivi na vile, lakini ni kwa sababu Mungu mwenyewe ametuonea huruma na akatusamehea dhambi zetu bila kujali yale ambayo tumefanya pale nyuma. Na kwa hivyo tutakuwa tunafanya mwongozo wetu kufuatia hii neema ya Bwana. Na nataka kusema hata ukiokoka uokokee wapi, kumbuka neema ya Bwana ndiyo itakushindania. Jina la Bwana liinuliwe. Pia tutaongea kuhusu deliverance, na nimesema kukombolewa, na kukombolewa ni kwa maana sana. Ni kwa sababu hutasema umeokoka na bado unafanya mengine. Nimesema majina sisi hupewa na watu. Ukiwa kanisani, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ukifika Mutaita Center, yule ni yule nani ambaye tunaonaga kuku ya nani ilipotea. Jina la Bwana liinuliwe. Ni kwa sababu hatutaokoka mchana na usiku tunakuwa tofauti. Kwa hivyo Mungu atatukomboa kwa yote ambayo yatakuwa ni mazito kwetu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunaomba Roho Mtakatifu atufanyie utofauti, atubadilishie maisha na ili tuweze kuienenda hii safari. Kuna kitu tunaita utendakazi, servanthood. Utendakazi, servanthood. Na utendakazi ni kwa kila mtu. Unaweza ukawa wewe si mhubiri, unaweza ukawa wewe si mchungaji, lakini kwa nyumba ya Bwana kuna kitu unaweza ukafanya na jina la Bwana likainuliwa. Nimesema tu kuhusu wanayouth, vile siku hizi wamekuwa wamejitolea kuandaa kanisa kwa sababu ya ibada ya Jumapili. Na nataka kusema hivi, kile ambacho unaweza ukafanyia kanisa hili, ongea na mchungaji, mwambie mimi niko na uwezo wa kufanya haya. Ataangalia, ataona mahali anaweza kupatia nafasi. Integrity and accountability. Integrity ni nini? Katika serikali yetu, integrity ni jina ambalo linatumika sana, lakini linatumika vibaya. Sababu integrity ni kufanya mambo ambayo unastahili kufanya hata wakati huonwi na mtu. Yaani unafanya mambo kulingana na vile yanatakikana hata wakati mtu hakuoni. Kumbuka, mimi naweza kosa kukuona, mwingine anaweza kosa kukuona, lakini huwezi ukajificha Mungu. Kwa hivyo wakati tunaendelea na hii safari ya Amazing Grace, tunataka kila mtu awe na maadili ya kuaminika, maadili ya kuaminika. Ati ukisema mimi ni mgonjwa na leo sikuja kanisani, inakuwa ni kweli kwa sababu ulikuwa mgonjwa. Hiyo ndio tunaita integrity. Pia uwe accountable. Mtu ambaye akiaminiwa jambo analifanya mpaka analitimiza. Umeaminiwa kufanya jambo fulani. Siku fulani wewe ndio uliaminiwa kuandaa kanisa na mkakubaliana, halafu ukakosa kuja. Hiyo inamaanisha you are not accountable. Lakini ukiwa mtu ambaye ni accountable, Unasikia uko na mzigo wa kuhakikisha ahadi yenye ulipeana utaitimiza. Jina la Bwana liinuliwe. Wakati tunaenda na hii safari, tutakuwa tunaeneza injili hata kule nje. Na injili kueneza nje sio tu wakati tunafanya crusade, sio tu wakati tunakuwa na mkesha, hata wakati unaongea na rafiki yako, hebu muonyeshe direction ya neno la Mungu. Ni kwa sababu tunatakikana tuwe tukinuka haya mafuta ya wokovu kila pahali, haya mafuta ya Amazing Grace kila pahali. Kwa hivyo evangelism ifanyiwe kila pahali, hata kama ni kwa nyumba yako. Ongea na mzee wako, ongea na watoto wako, ongea na bibi yako, muonyeshe umuhimu wa kuandamana na Mungu katika hii safari. Ni kwa sababu hapa duniani tuko kwa muda tu, siku zetu zimehesabiwa, zinasemekana ni miaka 70 na zikizidi hapo ni bakshishi. Kwa hivyo muda wetu hapa duniani ni mchache. Kwa hivyo wacha tujiandae kwa sababu ya makao ambayo yako mbele, ambayo tutakuja kuishi milele na milele. Kwa kweli tunaambiwa ukijua mwishowe utaenda kuishi Mombasa na upatiwe nafasi ya kuanza safari saa hii, utaanza saa hii. Na kwa hivyo kama wewe unajua unataka kuona huo uzima wa milele, ni vizuri uanze safari wakati huu, kujiandaa kwa kupeana neno la Mungu vile lilivyo. Good news ni kitu cha maana sana. Pia discipleship, kuwa na watu unaweza kuongelesha hata wakufuata pahali unaendaga sana. Na mimi sisemi uende ukatoe watu kwa kanisa zingine. Jina la Bwana liinuliwe. Sababu mwenye ako kanisani tayari anamjua Mungu. Lazima tuwe na key values. Key values ni kama funguo ambazo zinatuelekeza kuwafikia yale malengo ambayo tunatakikana kuyafanya. Nayo ni worship and praise, kuabudu na kusifu. Mchungaji amekuwa akilia sana kuhusu kuabudu, kuhusu kusifu. Na tunasema kama kuna kitu hufurahisha Mungu, kama kuna kitu hufurahisha Mungu ni kuabudu na kusifu kwa kujitolea. Kwa hivyo kuabudu na kusifu kutasaidia sana kuonyesha tunamheshimu Mungu, naye atatuma Roho wake Mtakatifu ili aingie rohoni zetu. Na wakati tunaabudu na kusifu, hata roho zetu zinafunguka, nasi tunapata ujazo wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana liinuliwe. Pili, tuongozwe na maombi. Hakuna pahali tutaenda bila maombi. Tupende tusipende, bila maombi, hata tuwe na pesa ngapi, hata tuwe na uwezo gani, hakuna safari tunaenda, kwa sababu maombi ni njia mwafaka ya kuongea na Mungu wako. Hapa unaongea na Mungu wako moja kwa moja, unamwambia Mungu wangu, asante kwa kunifanyia haya. Mungu wangu, naomba, niko na shida mahali hapa. Na kwa sababu kila wakati tunaomba, tunaambiwa kwanza tunaanza kwa kurudisha shukrani kwa yale tumefanyiwa, alafu tunakuja kupeana shida zetu baadaye. Najua ni vibaya sana kila wakati mtoto akija kwako akwambia, mama, unajua mimi sijafanyiwa hivi, unahitaji kile ashawahi. Kitu cha kwanza unasema yale umefanyiwa, na hayo unarudisha shukrani, ndio unaweza kwenda kwa yale ambayo unataka Mungu akufanyie. Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Ni lazima Kuelewa dhamana ya roho ya nguvu za Roho Mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu akiingia kwako, kuna mambo mengi atakuongelesha hata wewe bila kujua. Kuna mengi utaona hata wewe bila kufahamu. Na kwa hivyo ni vizuri wakati unaomba unaita Roho Mtakatifu hata aingie ndani yako aweze kukufafanulia mambo. Mission na evangelism nimeongea haya kwa core values. Ministry, a commitment to living. Ministry ni kujitolea kuishi, kuhubiri, kufunza neno la Mungu kwa upendo kulingana na vile umeitwa na Mungu. Kwa hivyo umejitolea, unajitolea kuhakikisha ministry ya Mungu imeinuka kwa kufundisha, that is what we call preaching, kuhubiri, kufunza neno la Mungu kwa upendo. Unajua kuna wengine ukikutana na mtu hajaokoka ni kama unamsukumia, ni kama lazima uokoke. Unajua wewe sio unaokoa, wewe njia yako ni kumwelekeza. Jina la Bwana liinuliwe. Jina lako ni kumwelekeza. Hebu muonyeshe vile mimi niko sawa, ni kwa sababu ya wokovu. Wengine kusema sasa wewe umeokoka, ni nini uko nacho kimenizidi? Uko na kitu kikubwa, sababu uko na Mungu na Roho wa Mungu ndani yako. Wacha waone kile kiko ndani yako, na haitakuwa ngumu kuhubiria wengine ili wakaja wakamuitikia Mungu. Lakini ukianza kuwasukuma na kuwatingiza, kuwaangusha na kuwakanyaga, ati ndio waone wewe umeokoka, itakuwa hakuna achievement utafanya. Community na familia nimeongea, integrity na accountability nimeongea, excellence ndio ya mwisho, stewardship nimeongea. Wacha niende kwa excellence. Hebu jaribu kufanya kazi ya Mungu kwa makini hivi kwamba ikaonekana umefanya kulingana na uwezo wako. Mchungaji amesema hizi boxes ziliundwa na assistant pastor. Mimi nilizaliwa na fundi, na kwetu sisi wote mpaka wasichana ni mafundi. Hakuna mtu ambaye atangoja nyumba ya kuku mlango umeanguka aende akatafuta mtu na huku akuje apigilie, na kama ni kufunga na waya atafunga na kuku zifungiwe. Kwa hivyo nataka kusema hivi, wakati nilikuwa naunda hizi boxes, kuna mambo mengi sana nilikuwa nawaza, kwa sababu nilikuwa najiuliza zikifika pale mbele ya madhabahu zitaonekana aje? Zitaonekana zimeundwa tu ili kuwe na kitu pale mbele, na ingawaje zinaweza kuwa hazijafanyika kama vile wewe unasema, sababu najua wengine kama amefanya hivi, kama amefanya vile, lakini kulingana na mimi nilifanya kulingana na uwezo wangu, na kwa hivyo nilifanya excellently well. Na hata kama kuna makosa niliona, nilijaribu kurekebisha, na yale haikurekebika, najua wakati nitaunda zingine zitakuwa maridadi zaidi. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo tujaribu kufanya mambo kulingana na hayo. Nimetoka hapo, nataka twende kwa logo yetu hii ambayo iko pale kwa kona ya upande wa kushoto kwa hiyo lebo. Unajua sana cha kufanya urembo kwa kanisa letu, lakini mbali na huo urembo huwa zina maana, hatuziweki tu sababu.
Unaweza kufanya logo pale ikawa kile umechora pale ni shetani, na tunataka kuelewa hizi symbols zenye ziko kwa hii logo zina maana gani? Ukiangalia hiyo logo pale katikati, utaona iko na msalaba, iko na msalaba. Msalaba ni ishara kuu ya imani ya Ukristo inayowakilisha dhabihu ya Yesu Kristo, injili ya wokovu na ushindi juu ya dhambi na kifo. Hiyo ndio maana ya msalaba, inaashiria imani ya Kikristo, kuonyesha kujitolea kwa mwana wa Mungu kusulubishwa msalabani ili atoe dhabihu, ili injili ya wokovu na ushindi juu ya dhambi na kifo ziweze kufikia. Ni kwa sababu tunasema hata tukifa tutafufuka tena. Jina la Bwana liinuliwe. Hatutaenda mbinguni kama tumekufa, tutafufuliwa tena, tutawekwa mwili mpya. Kwa hivyo huu msalaba ni wa maana sana. Ukiangalia pia kwa hiyo alama utaona kuna jua na miale yake. Jua linamaanisha nini? Jua linawakilisha Yesu kama nuru ya ulimwengu. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Nayo hiyo miale inayoenea inaashiria usambazaji wa Injili na ufufuo wa Kristo. Ati inaashiria vile Injili ya Bwana inatakana ienee. Jua, angalia, likiakisha miale yake huenda pande zote, na kwa hivyo Injili inatakikana iende kila direction, sio ya watu fulani. Hii Injili ni ya kila mmoja. Pia pale kuna Biblia. Hicho sio tu kitabu, ni Biblia, na hiyo Biblia imefunguliwa wazi. Ni kwa nini haya? Hiyo Biblia inawakilisha neno la Mungu. Hapo ndipo Mungu hunena nasi. Inawakilisha neno la Mungu likiwa msingi wa imani, mafundisho na mwongozo, likiwa ni msingi wa imani, mafundisho na mwongozo. Na pia kufunguliwa wazi kwa hiyo Biblia kunasema kitu kimoja, ni lazima uwe ukiisoma, sababu hutaisoma kama imefunikwa. Ni lazima uwe ukisoma Biblia, na sio hivyo tu, ukiisoma ni lazima uweze kutekeleza yale ambayo umesoma. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo kuna umuhimu wa hiyo Biblia katika hiyo rembo yetu. Kuna hua na tawi la mzeituni. Utaangalia pale utaona kuna mnyama tunaita dove. Dove anaitwa nini kwa Kiswahili? Ndio hua. Na wanamuita hua, wanamuita wengine wanamuita dushi, lakini haya tunasema hivi, hiyo hua inawakilisha Roho Mtakatifu ambayo mara nyingi huhusishwa na usafi, amani na uwepo wa Mungu. Roho Mtakatifu. Kumbuka, Roho Mtakatifu alishuka wakati Yesu alibatizwa. Roho Mtakatifu alishuka wakati Yesu alibatizwa. Kwa hivyo ni vizuri kuona hiyo hua ikiwa pale ikiwakilisha Roho Mtakatifu. Tawi la mzeituni, the olive branch, ambayo imeumwa na huo ndege. Hiyo ni ishara ya amani, upatanisho na mwanzo mpya.
Nakumbuka wakati Nuhu aliingia kwa safina, wakati ili wajue mambo yamekuwa shwari, ndege alitoka pale akiwa na hiyo tawi la mzeituni. Kwa hivyo pamoja na jua inaashiria amani itokayo kwa Roho Mtakatifu. Mahali pale utaona kuna mikono ambayo imewekwa wazi. Hiyo mikono imewekwa wazi kwa nini? Kuwakilisha kanisa linalokaribisha watu wote kwa upendo wa kiungu. Kanisa ambalo linakaribisha watu wote kwa upendo wa kiungu na mwaliko wa Kristo kwa wokovu na ukombozi. Na nikimalizia, nataka kusema hivi. Kanisa la Ukombozi wa Neema ya Ajabu limejengwa juu ya neno la Mungu ambalo ni Biblia iliyo wazi na kujikita katika dhabihu ya Yesu ambayo ni msalaba, ambayo ni nuru ya ulimwengu, lenye na jua lenye miale ya mwanga. Inamtegemea Roho Mtakatifu, jiwa, kuleta amani na mwanzo mpya, tawi la mzeituni, huku tukitoa mwaliko wa kukaribishwa kwa watu wote. Kwa njia fupi, kanisa limejengwa juu ya neno la Mungu na kujikita katika dhabihu ya Yesu, yes, ambaye ni nuru ya ulimwengu. Kanisa inategemea kuleta amani na mwanzo mpya, huku tukitoa mwaliko wa kukaribishwa kwa watu wote ili wakuje wamfahamu Mungu. Baba yangu na Mungu wangu, mara tena nimekuja mbele za uwepo wako nikikushukuru, nikikuinua, nikisema ni asante kwa sababu ya nafasi hiyo ambayo umetupatia kwa dakika tu chache tu kupatiana mwongozo wa kanisa hili la Amazing Grace Deliverance Church. Mungu wetu, tunajua hili kanisa limeanza likiwa na sababu, kwa sababu wewe ndio hubadilisha majina na wewe ndio umetubadilishia jina, na ni kwa sababu ya jina hili Mungu tunakuita Roho wako Mtakatifu ashuke, ili aje atushike mkono, atuongoze, na ili mwisho tukaje tukaishi na wewe. Naombea washirika wote Baba, naombea wote ambao watakuwa wakiingia katika kanisa hili Baba, wapatie mzigo wa kanisa hili, wapatie hata mzigo wa kueneza Injili na kueneza neno lako, na ili wakati tutakapokutana mbinguni kwako Mungu, kila mmoja atakuwa na sababu ya kujivuna na kusema kweli nilimfanyia Mungu wangu kazi. Na katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na hata nikaamini. Sote tumshangilie Bwana na tuseme amen. Amen. Bado nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Assistant Pastor George Kamau. Mimi na mke wangu ndio tumeaminiwa madhabahu haya na Mungu. Sasa tumeaminiwa madhabahu haya na Mungu ni kwa sababu hatukuaminiwa mtu wa dunia. Tunawakaribisha sana, tunawapenda sana. Wakati tutakuwa tukishirikiana nanyi na kuendelea katika hii safari ya kwenda mbinguni. Hakuna ambaye amefika, sisi sote tuko safarini. Tutie bidii ili tuweze kufika kwa hiyo safari. Asanteni sana.
Kuhubiri mwelekezo kwa njia ya ajabu. Pigeni makofi mazuri, kwa sababu sasa tumeelimika, tumeona ya kwamba mwelekeo wa kanisa hili ni ipi, na najua ya kwamba kutoka sasa utakuwa na uamuzi mzuri wa kumfanyia Mungu kazi na nguvu zako na fikira zako nzuri katika jina la Yesu.
Ya kwanza tupige makofi, ametumia masaa vizuri. Katika Amazing Grace tulisema masaa ni saa 7, ili wale tuliacha nyumbani wawe na wakati mzuri ya kupatana nasi tena na mambo mazuri tukayapanga. Kwa hivyo nawaomba muweze kuhudhuria mapema, na ili tunaweza kuwa na ule mpango wetu wa first service siku ya leo. Kwa sababu ya masaa hatukuweza, nilifanya tu kwa dakika kidogo introduction, ni kwa sababu ya masaa. Nataka kushukuru Kinuthia na Steve, naomba tuwapigie makofi mazuri. Tena tungegoja tu tuwaambie ni kwa nini, kwa sababu hao wamekuwa mafundi licha ni wanashule. Ukiangalia pahali umekiketi chako kiko, unaona ya kwamba from Steve na Kinuthia, jana tulitoka hapa usiku jioni kabisa, hao wakang'eng'ana wakang'eng'ana, ndio mnaona kutoka hapo hiyo kazi yote imefanywa, tumerudishia floor yetu na tunaendelea kuipamba kwa sababu ya sherehe ile tuko nayo tarehe 28. Nakwambia ujiandae, kwa sababu Mungu anakuja kutufanya makuu. Kwa hivyo ndivyo tumewapigia makofi, kwa sababu watoto wetu kama vile hayo mambo yalikuwa yanaendelea, niliona inaguza hao vijana wetu kujitolea. Hawajawahi kuwa mafundi, lakini walisema hiyo rangi ni sisi tutapaka. Nami nikawapea nafasi, tukashinda hapa, hata kama watai, ai, kuna mwingine ule wa nani, hebu simama, pole sana. Walikuwa watatu, fundi maalum alipaka pale, nikashangaa. Watoto wetu tuwapee nafasi, na hapa mko free. Simpige makofi mazuri kwa kijana wetu, kwa sababu yeye hebu mkitoka muangalie, mseme kama sio fundi. Kwa kijana aliniambia hajawahi gusa brush, na nikashangaa, wako na talent, na najua hapa licha kusoma kuna mengi mtapata katika, kwa sababu nitawapatia nafasi kubwa. Hata kama inaharibika hiyo rangi, wacha waharibu wakijua, katika jina la Yesu. Sasa ni wakati mzuri kwa sababu ya mambo yale tumeelezewa. Kwa hivyo hizo ubao hamtakuwa mkizitazama, hamjui ni nini zinaendelea. Ni vyema sisi wenyewe kwanza tu understand, na ndiposa hiyo nafasi tukaichukua, na ili mwalimu wa miaka mingi mpaka serikali ikamwambia enda nyumbani sasa, ili atuelezee vizuri. Si ni vizuri kumpe nafasi ya mimi kuhubiri hiyo nami ni yangu, na yeye kuelezea hivyo, na yeye ni yeye anaweza vile ametuelezea, na tunasema ni asanti kwa kufanya kazi nzuri na muda mchache katika jina la Yesu. Kwa hivyo sisi kama wana Amazing Grace, sasa tuko nyumbani na kila mmoja aliyoko mahala hapa, ni kwa sababu sisi ndio kondoo zake Mungu, na katika kondoo tuchukue kondoo zile sisi tunalisha. Kondoo zinakuwa na mchungaji, si ndivyo? Lakini kuna jambo moja sisi wote, hata mtoto wa Sunday school ama mgani, anajua na anafahamu. Hakuna wakati mchungaji anazaa. Tuko pamoja? Mchungaji yule alienda kuchunga mbuzi zote zitazaa, lakini yule mchungaji si atabaki akiwa mchungaji. Tunaelewana? Twende kwa mbuzi zetu za kawaida basi, tuzitoe kwa boma. Kuna yule mama ameagizwa wa kwenda kuzilisha, na anaandamana na mbuzi 100 ama 50 ama zako.
10 ama 5. Akiondoka na mbuzi hizo, akirudi unaweza kuta katika ile kundi zilikuwa mbuzi mbili zimezaa hata mapacha. Si kunakuwa hivyo? Na unashangaa hata mapacha zilizaliwa na wale kondoo na wale mbuzi. Bwana apewe sifa. Sasa tunaongea mambo ya kondoo za Mungu, na kondoo ni nyinyi, nami ni mchungaji. Kwa hivyo nataka kusema aje, 2026 kondoo hizi zinatakiwa zizae. Bwana anahitaji mazao kwa kondoo nyinyi. Bwana apewe sifa. Naye mchungaji anangojewa kondoo aweze kuzilisha, zishibe, alishe kondoo vizuri zisivunjike, alishe kondoo vizuri kale kamepata accident akakafunga. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukiwa mahala hapa, kila mtu ako na yale mambo Mungu amepanga, na ili umletee mazao. Na kwa hivyo ameagiza ya kwamba kondoo ndizo huwa zinazaa. Zikienda na huko malishoni, kondoo zirudi kama zimezaa, na zitazaa aje? Ni hiyo protocol umepatiwa ya mambo ya Mungu. Muko na Biblia, evangelism ifanyiwe. Sasa ni kukata kauli ati kuna kazi ukitoka hapa, wewe mwana youth, wewe mwana Sunday school, wewe mama, wewe mzee, Bwana anangojea uzalie Amazing Grace Deliverance Church kondoo mwingine, kondoo wengine. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi zote ujiite mkutano wewe binafsi, kama vile tumeambiwa tusiende kunyemelea zizi la mwingine. Tunaelewana? Hatuendi kunyemelea zizi la wengine, tunaenda kutafuta wale hawaendi mahala popote, hawamjue Yesu, hawajamtest, hawajajua utamu wa Yesu. Kwa hivyo kondoo anazaa kitu kipya, ni kuelezwa kitaelezwa, ni kuambiwa kitaambiwa, kunaenda hivi na hivi. Kwa hivyo naomba kutoka siku ya leo tuwe na mpango mpya wa kuzaa. Bwana apewe sifa. Tuko tayari kuzaa? Nĩtwĩharĩirie gũciarĩra Mwathani mũndũ? Tũtikeerwo kama igũrũ wega, okorwo nĩ tondũ ni wewe binafsi, ni wewe binafsi usikie sasa utazalia Mungu, na wakati utakuwa katika shida yoyote utaweza kuonyesha Mungu laini yako. Bwana apewe sifa. Laini yako ni gani? Bwana, tazama wale nimeweza kuzaa katika ufalme huu wako Bwana, na wanadumisha. Kwa hivyo tuone ya kwamba kutoka leo siku hizo 6 tuwe na program. Tuko sasa bado mwezi wa pili, kufika mwezi wa 4, tujipe hii miezi miwili, huyu wa pili kwa sababu bado ni mpya, na wa tatu, tutaona kile tumezaa. Na sasa tunajipea njia ya kuzaa kila Sunday ama mwezi mmoja, hakikisha umeleta mtu mmoja mwezi mmoja, ujue tumezaa namna gani. Bwana apewe sifa, ili tuingie katika uwanja. Ukizaa 10 safari moja ni vyema, lakini tunaomba zaa mtu mmoja tafadhali. Zaa muyuthi wewe binafsi. Kondoo ndio anazaa Ni wakati zizi zetu, kondoo zetu zimezaa, si kuna wakati unasimamaga watoto unaweza kucount, hii imezaa huyu, hii imezaa, hii imezaa, si ndivyo? Kwa hivyo tujitie moyo na ili tueneze injili nzuri na tualike wale hawajajuana na Mungu, tualike wale wamelemewa. Kuna watu wana mizigo mikubwa, waleteni katika nyumba ya Bwana wapumzishwe katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunaomba wewe uchukue nafasi yako na ili uweze kufanyia Mungu kazi. Naomba tusimame na miguu yetu.